Namshukuru Mungu tena kwa siku nyingine tena. Karibuni wote, nafikiri wote mnanisikia vizuri.
Amen.
Okay, karibuni tena kwenye semina ya siku mbili ya mafundisho ya neno la Mungu ambayo inaletwa kwenu kupitia ibada ya Kiswahili tuliopo hapa Columbus, Ohio. Na tunamshukuru Mungu tena kwa siku nyingine. Ningependa kuwataarifu tu kwamba pamoja na kwamba tupo kwenye Zoom, vile vile kuna inaonyeshwa live sasa hivi kupitia mtandao wetu wa Facebook. Kwa hiyo waliopo Facebook nao wanatupata vizuri, na kama huko mbeleni kutakuwa na maswali wasisite kuandika maswali yao kwenye Facebook, na sisi pia tutawakilisha kwa mwalimu. Kwa hiyo karibuni wote na Mungu awabariki. Tunapoanza semina yetu hii ya siku mbili, ningependa kumkaribisha mchungaji kiongozi, mchungaji Piana Mwakabonga wa ibada ya Kiswahili hapa Columbus, atufungulie semina yetu kwa sala na kukaribisha. Karibu mchungaji.
Asante sana katibu, asante sana mtumishi wa Mungu kaka Jackson, na napenda kumshukuru Mungu kwa kutupa neema, kwa kutupa kibali kingine kwa mwaka mwingine, kwa majira mengine, kama ilivyo taratibu ya ibada yetu ya Kiswahili kuwa na semina ya uamsho kila mwaka. Ingawaje tulitetereka kidogo hapo mwanzoni kwa kufikiri kwamba tungeshindwa kupata huduma hii au semina hii, lakini Mungu aliye mwaminifu ameweza kutufungulia mlango.
Kwa nini kitoa sauti inapungua? Mm? Zoom. Mm.
Samahani.
Katibu,
Naam.
naomba utumunye. Asante sana. Amen. Kwa uaminifu wa Mungu ameweza kutupatia nafasi na neema na kibali kwa mwaka huu pia ili kuweza kupata mafundisho au semina yetu ya uamsho. Na kipekee napenda kuwakaribisha wote ambao tumebahatika kuwepo kufuatilia mafundisho haya kwa mwaka huu. Ni semina ya siku mbili, na zaidi ya yote tunamshukuru Mungu kwa kuweka utayari na roho ya unyenyekevu kwa mtumishi wake Mwalimu Valence, ambaye kila wakati amekuwa na utayari na itikio lake la kuhudumu hata pale tunapokuwa tunampatia notice ya muda mfupi, lakini mtumishi wa Mungu amekuwa kielelezo cha unyenyekevu na utayari katika huduma. Mungu aendelee kumbariki sana. Mungu akubariki sana mwalimu wetu Baba Valence. Asante sana kwa itikio lako na tumebarikiwa sana. Tutakuwa na wakati mzuri na kipindi kizuri katika siku hizi mbili, siku hii ya leo ambayo tunaanza rasmi na pia siku ya kesho muda kama huu tena saa 7 kamili hapa Marekani kwa saa za Eastern Time, lakini na pale nyumbani Tanzania au kwa saa za Afrika Mashariki kule Tanzania najua ni saa 2 usiku. Asanteni wote ambao mmeweza kujiunga kutoka sehemu mbalimbali. Mungu awabariki wote. Basi kabla ya kufungua na kumkaribisha mtumishi wa Mungu Mwalimu Valence, ninaomba nisome neno la Mungu kutoka kitabu cha Nahumu, neno la kutuongoza katika mkutano wetu. Najua mwalimu ana mada yake, lakini neno la mwaka huu tutakuwa tukijiuliza swali lile la kitabu au mwandishi wa kitabu kile cha Nahumu sura ya kwanza mstari ule wa 9. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Nahumu 1:9. Mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili. Mnawaza nini? Nitasimama pale tu kwamba tunawaza nini. Kwa hiyo tunapoingia katika semina hii, naomba tufungue mioyo yetu ili mwalimu au Mungu anapomtumia mtumishi wake tuendelee kujiuliza swali hili, tunawaza nini? Ninawaza nini? Jiweke wewe peke yako pale kama subject, ninawaza nini juu ya Bwana? Pengine nina mawazo mengi katika maisha yangu, Nina mipango mingi katika maisha yangu. Je, nimepata kujiuliza swali hili, ninawaza nini? Nabii mtumishi wa Mungu huyu Nahumu analileta swali hili kwetu, na semina ya mwaka huu 2020 ambayo itatusogeza katika au tutatembea nayo katika mwaka mzima mpaka mwakani tena tutakapokuwa na semina ya pili. Lakini swali la mwaka huu, ninawaza nini? Mnawaza nini juu ya Bwana? Nimepata nafasi ya kukaa na kutafakari neema ambayo Mungu anaifunua katika maisha yangu, mafundisho ambayo Mungu anayapitisha kwa watumishi mbalimbali maishani mwangu, ninayapokeaje? Sasa naomba swali hili liwe kichocheo kwetu. Yes, ninasikia. Yes, ninaamka. Yes, Mungu anafungua baraka zake. Yes, Mungu ananineemesha. Mungu ananipeleka kwenye viwango vingine mwaka baada ya mwaka. Ninaziona baraka mbalimbali, lakini katika kuziona hizi baraka katika maisha, ninawaza nini juu ya Bwana? Sasa ninaomba tu connect wazo la mkutano huu wa leo na mafundisho mengine mbalimbali kwamba ninawaza nini juu ya Bwana. Kwa hiyo Mungu atusaidie kwa njia ya Roho wake Mtakatifu. Tunapopokea ujumbe wa Mungu kupitia mtumishi wake Mwalimu Valence, tuweze kuconnect yale yote. Sasa unapopokea connect, ninawaza nini, likupe jawabu la kukufungua au la kunifungua au la kutufungua na kutuongoza. Na humu ameweka vizuri sana, ninawaza nini juu ya Bwana. Atakomesha kabisa na mateso hayatainuka mara ya pili. Amen. Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa unyenyekevu tunakuja mbele zako. Tunasema asante kwa kutupa kibali, tunasema asante kwa kutupa neema nyingine. Mungu, tunapoanza semina hii ya uamsho mwaka huu wa 2020, tunaomba Roho wako Mtakatifu atembee katikati yetu. Roho wako Mtakatifu afungue fahamu zetu na fikra zetu. Roho wako Mtakatifu afungue nafsi zetu na roho zetu na mioyo yetu, ili kukuabudu kwetu kuweze kuwa na vipaumbele. Tunawaza nini? Swali hili litusaidie kutafuta majawabu kwamba tunachokiwaza juu yako Bwana, uliyetupa rehema, ambaye unatuneemesha, unayetuamsha kila siku inayoitwa leo, unayetupa afya. Toka mwaka wa jana kuna watu mamilioni kwa mamilioni wameumwa, wameugua, lakini mimi na afya. Ninawaza nini juu ya Bwana? Uchumi wangu haujatetereka, ninawaza nini juu ya Bwana? Ninaona Mungu akinipeleka viwango vingine tofauti, ninawaza nini juu ya Bwana? Kama sijapata neema, sijapata nafasi, sijapata muda, Roho Mtakatifu, gusa moyo wangu, achilia neema yako, naomba kibali chako, ili mwaka huu nianze kwa toba inayofungua mawazo yangu, toba inayoniunganisha na wewe siku zote. Niwe mtu ninayewaza, niwe mtu mwenye mipango na mawazo ya kuwaza juu yako, e Jehova. Katika jina lako Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Basi moja kwa moja naomba nichukue muda huu kumkaribisha mtumishi wa Mungu Mwalimu Valence, karibu sana.
Asante sana mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu popote ambako mnanitazama na kusikiliza ujumbe huu wa neno la Mungu, ninachukua nafasi hii kumshukuru Mungu aliye hai kwa kunipa tena kibali niweze kulisema neno lake ambalo najua ndani ya hilo neno la Mungu kuna nuru ya mtu ambayo ataiona leo. Na ninashukuru pia kanisa la Kiswahili Ohio Columbus kwa kunipa hii nafasi ya semina ya siku mbili, na kibali hicho ambacho wamenipa, Mungu awabariki sana. Nimehudumu pale mara kadhaa kila mwaka, na sasa hivi niko hapa kwa ajili ya kuleta neno la Mungu lililo hai kwa ajili ya kila mmoja ambaye ananitazama popote ulipo. Baba, asante kwa uaminifu wako, asante kwa jina lako Yesu Kristo, asante kwa Roho wako Mtakatifu yuko juu yangu ili kuniwezesha kulinena neno la Kristo kwa nguvu zote na kwa ujasiri wote, katika jina la Yesu, nikisimama kinyume na kila elimu ya giza ijinuayo kinyume na Mungu, ninaangusha ngome za mawazo mabaya na ninateka kila fikra ipate kumtii Yesu Kristo. Nikusalimie tena mtazamaji mpendwa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nimemwomba Mungu kwa wingi wa rehema zake niweze kuwa na utulivu kwa muda huu.
Kwa kile ambacho ninaenda kukisema kwako ukiweze kukufaidia. Nimeomba Mungu anipe utulivu wa kutokukimbia, wa kuzungumza polepole kwa sababu ya unyeti. Kiswahili wanasema ya unyeti wa kitu ambacho nitakizungumza, ambacho kina mustakabali mkubwa sana katika maisha ya mtu. Na ujumbe ambao ninaenda kusema na wewe unasema mtazamo ulionao ndani yako juu yako, mtazamo ulionao ndani yako unavyoweza kukuinua au kukukwamisha. Mtazamo unavyojiona ndani yako, mtazamo ulionao ndani yako juu yako wewe mwenyewe unavyoweza kukuinua au kukukwamisha. Roho Mungu ameniongoza kulisema neno hili ili ujue nafasi ya Mungu katika maisha yako, kwa sababu watu wengi wamekaa wakifikiri kwamba kila kitu ni Mungu anafanya, lakini Mungu akitaka kufanya kazi na wewe lazima kwanza ashughulike na mtazamo ulionao ndani yako wewe mwenyewe, kwamba unajionaje na unafikirije. Na nikwambie tu msikilizaji mpendwa, huko mtazamo hasi na mtazamo chanya unaweza kukaa ndani ya mtu. Kama huyo mtu akiwa na mtazamo hasi ndani yake juu yake mwenyewe, anaweza akaishi maisha akifikiri maisha hayo ni Mungu alimpangia. Na mtu akiwa na mtazamo chanya ndani yake, kuna maisha ataishi pia. Lakini nachotaka uelewe ni kwamba watu wengi wamefika mahali hata wanafikiri maisha walionayo ni Mungu aliwapangia. Lakini ukiangalia kibibilia ni mitazamo kwanza ambayo imekuwa ndani yao juu yao wenyewe, na wakawa na maisha hayo kulingana na mtazamo ambao wamekuwa nao. Kwa hiyo nitazungumza kwa habari ya mtazamo ulionao ndani yako, ili yamkini ninavyoenda kumaliza, Mungu akutoe mahali ili uweze kufanya mambo makubwa, kwa sababu umeanza kutembea na mtazamo uliochanya. Na Warumi 8 mstari ule wa 28, Warumi sura ya 8 mstari wa 28 anasema Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Kuna kitu nataka nikiseme hapa, baadaye nitaanza kuhubiri na kufundisha. Anasema nasi twajua, Warumi 8 mstari wa 28, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote, mambo yote. Kwa hiyo hapa unaweza ukaweka hapo mhubiri, unaweza ukaweka hapo biashara, unaweza ukaweka hapo familia, unaweza hapo kampuni. Kwa hiyo Mungu anaweza kuingia kwenye maisha ya mtu na kufanya naye kazi katika mambo yote. Kufanya kazi na watu katika mambo yote, katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Lakini kitu cha kwanza kabla Mungu hajaanza kufanya kazi na mwanadamu au na mtu wake aliyemuita katika Kristo Yesu, jambo la kwanza kabisa Mungu analolishughulikia ndani yake ni mtazamo hasi. Mungu hawezi kufanya kazi na mtu ambaye ana mtazamo hasi juu yake yeye mwenyewe. Biblia inasema watu wawili hawawezi kwenda pamoja wasipopatana. Na kama tunaamini kwamba Mungu ni sababu ya matokeo tuliyo nayo, lazima tuwe na mtazamo chanya jinsi Mungu alivyo na mtazamo chanya juu yetu. Mchungaji amesema pale, mnawaza nini juu ya Bwana? Bwana atakomesha vita yote. Kwa hiyo kuna wakati lazima uwaze kama Bwana anavyowaza. Uiwazie afya yako kama Bwana anaiwazia. Uwaze kuishi kwa sababu Bwana anakuwazia kuishi. Uwaze kufanikiwa kwa sababu ni mpango wa Mungu ufanikiwe. Kwa hiyo Mungu anaotuwazia positive, hatuwazii negative.
Kwa hiyo ili uweze kwenda sawasawa na mawazo ya Mungu, mfanye kazi pamoja, lazima kwanza Mungu ashughulikie mtazamo ulionao ndani. Watu wote Mungu aliofanya nao mambo makubwa, alianza kushughulikia kwanza mitazamo hasi ndani yao ambayo walikuwa nayo juu yao wenyewe, yaliyotokana na maisha yao wao wenyewe, yaliyotokana na familia zao, yaliyotokana na ukoo waliotoka, yaliyotokana hata na nchi waliotoka. Kwa hiyo Mungu alianza kwanza kushughulikia hiyo mitazamo. Na tunamwona Mungu katika maeneo watu ambao Mungu alianza kushughulikia mitazamo ndani yao kabisa, ambao walikuwa hawajikubali. Kuna Gideon. Mfano mzuri ni Gideon. Alikuwa na mtazamo hasi juu yake yeye mwenyewe. Kuna Musa. Angalia watu waliofanya mambo makubwa. Hawakufanya mambo makubwa mpaka pale Mungu aliposhughulika nao kwa habari ya mitazamo waliokuwa nao wao wenyewe. Gideon ni mfano halisi ambao tutaenda kumwangalia, lakini Musa pia alikuwa na mtazamo hasi juu yake. Yeremia alikuwa na mtazamo hasi juu yake. Kwa hiyo hao watu ni watu ambao ndani ya Biblia walichomoza kuwa magiant. Lakini mwanzoni kwa sababu ya mitazamo hasi ya kutokujikubali ambao walikuwa nayo ndani ya nafsi zao, walikuwa wanajiona ni watu wasiofaa. Walishajipangia maisha fulani ambayo ndiyo maisha yao kulingana na familia ambazo wametoka. Kwa hiyo walikuwa na maisha ambayo sio hayo Mungu aliwapangia. Unajua kuna watu wanaishi wanasema Mungu ndiye anapanga maisha, lakini utaliona baadaye. Na wakifikiri kwamba Mungu ndiye aliyenipangia maisha haya akanipangia hivi, na Mungu ndiye aliyempangia yule maisha haya. Lakini mtu wa Mungu unayenitazama na kunisikiliza, maisha watu walio nayo kwa asilimia kubwa yametokana na mitazamo walionayo ndani yao, namna walivyojitazama wao ndani wenyewe. Kama walijiona hawafai, basi wakawa hawafai. Kama walijiona hawezi kufanya chochote, wakajiona hawezi kufanya chochote. Kama walijipima kwa habari ya familia walikotoka, wakajipimia hapo. Walijipimia kwa nchi walizotoka namna zilivyo. Kwa hiyo ule mtazamo hasi juu yao wenyewe ukawawekea mpaka wa kuendelea, ukawawekea ukuta wa kuendelea, japokuwa yamkini wana potential kubwa ndani yao, wangeweza wakafanya mambo makubwa kabisa, wakainuka watu wa ajabu. Napenda niseme neno hili nikiwa kama mhubiri wa Mungu aliye hai. Kabla Mungu hajakuinua uwe mtu wa ajabu, lazima ndani ya nafsi yako ujikubali wewe mwenyewe, uwe na mtazamo chanya kwamba unaweza kufanya mambo makubwa, ili Mungu atembee na yule mtu ambaye ndani ana uwezo huo, anawaza ninaweza kufanya mambo makubwa. Uikubali kuitupa historia yako nyuma, mahali ulipopita babaya upatupe nyuma. Usitazame historia yako kwa sababu ukitazama itakuwa ukuta. Usitazame watu wanasema nini juu yako kwa sababu ukiwatazama na maneno yao yatakuwa ukuta. Wakati mwingine usitazame hata familia uliotoka kwamba ni pa familia royal family au familia ya kimaskini, kwa sababu kuzaliwa katika familia ya kimaskini haina maana kwamba unaweza ukawa maskini. Ni kuangalia wewe mwenyewe ndani yako unaamini kwa habari ya nini. Kwa hiyo Mungu huwa anatembea na wale watu ambao ndani yao kwanza wana mitazamo ambayo ni positive. Kwa mitazamo mingi imewaamulia watu maisha ambayo wengi wanafikiri ni Mungu amewapangia. Na tunaweza tukakaa hapo tukasema ni Mungu alinipangia maisha. Lakini angalia unavyowaza, angalia unavyofikiri, utakuta ya kwamba kikwazo kikubwa ambacho kiko kwenye maisha ya watu ni mitazamo, mtazamo walio nao juu yao wenyewe.
Gideon alikuwa na mtazamo ambao ni hasi, wakati Mungu ameficha potential kubwa ndani yake. Mungu alivyokuwa anamtazama Gideon, mawazo aliyokuwa anamwazia Gideon sio Gideon aliyokuwa anajiwazia. Haijalishi ana kitu kikubwa ndani yake, angeweza akafa bila kutokeza kuchomoza mtu yule ambaye Mungu alimkusudia. Mtazamo wake hasi ulimwekea Gideon mpaka. Na tunapoangalia katika Waamuzi sura ile ya 6 mstari wa 15, huwa napenda sana namna malaika alivyomwambia huyu Gideon ambaye alikuwa na mtazamo hasi juu yake mwenyewe. Katika Waamuzi sura ya 6 mstari wa 15, Biblia inasema malaika akamtokea Gideon akamwambia, Bwana yu pamoja nawe ewe shujaa. Bwana yu pamoja nawe ewe shujaa. Malaika huyu aliyomtokea Gideon hakuja kumwambia Gideon kwamba nimekuja kukupa ushujaa. Hakuja kumwambia Gideon nimekutokea nikupe ushujaa. Alimwambia ewe shujaa. Malaika hakumtokea kuja kumpa ushujaa. Alikuja kumwondolea mtazamo hasi aliyokuwa nao juu yao ke mwenyewe. Kwa ni shujaa, ni shujaa aliyejificha, ni shujaa anayepepeta ngano, ni shujaa mwenye hofu. Malaika alikuja, huyu Gideon hakuwa shujaa baada ya malaika kuja. Malaika alikuja kushughulikia mtazamo hasi aliyokuwa nao Gideon, ili ile potential ambayo Mungu ameweka ndani yake aweze kuinuka na iweze kuonekana na kumsaidia yeye mwenyewe, kumtambulisha yeye mwenyewe na kusaidia watu wengi. Nataka uelewe hili neno la Waamuzi sura ile ya 6 mstari ule wa 15, yamkini we ni Gideon ambaye ni shujaa na hujijui. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 15 asema, akamwambia ewe Bwana, akamwambia mstari wa 15, Bwana yu pamoja nawe ewe shujaa. Alivyomwambia Gideon namna hiyo kwamba Bwana yuko pamoja naye, Gideon hakukubali lile neno. Malaika huyu hakuja kumpa Gideon ushujaa, alikuja kumtambulisha Gideon, kumwambia kitu alicho nacho. Na unaweza kuona namna Gideon alivyokuwa anabishana na huyu malaika kwenye Gideon, kwenye Waamuzi sura ya 6 mstari wa 14, Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Enenda kwa uwezo wako huu. Nataka usikie hili neno. Hakumwambia ninakupa uwezo, tayari alikuwa nao. Enenda kwa uwezo wako huu, kwa sababu alikuwa na uwezo, ila ni mtu ambaye ni shujaa aliyejificha, ni shujaa anayepepeta ngano, ni shujaa asiyejitambua, ni shujaa mwenye malalamiko. Malaika hamwambii pokea uwezo huu Gideon, anamwambia unao tayari, unao tayari. Tunao wakina Gideon wengi waliojificha, lakini unaona Gideon bado hakubaliani na kile kitu ambacho malaika alikuwa anamwambia. Waamuzi sura ile ya 6 mstari wa 15, Waamuzi sura ya 6 mstari wa 15 anasema, akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase. Huu ndio mtazamo hasi ambao Gideon alikuwa nao, ukamwekea ukuta kwa habari ya ile potential aliyonayo. Kwa hiyo huu ndio mtazamo wake. Mtazamo kwanza, anajitazamia katika jamaa ya baba yake. Anasema jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Unaweza ukaona mtazamaji mpendwa kwamba shida aliyokuwa nayo Gideon ni mtazamo wa ndani.
Lakini ni shujaa, lakini ni hodari. Nimeona watu wengi sana ambao yamkini wana vitu vikubwa ndani yao, lakini namna walivyo na mtazamo ambao sio, wana mtazamo ambao hawajikubali wenyewe, wana mtazamo waliojiwekea mpaka, wana maisha walioyakubali wenyewe, kama Gideon hapa. Pamoja na kwamba si mwanadamu hapa, si mwanadamu anayezungumza na Gideon, ni malaika wa Mungu anazungumza na Gideon kwa habari ya kitu alicho nacho. Gideon ana mtazamo ambao ni wa tofauti. Anajipimia katika ukoo wa baba yake kwamba ni ukoo ulio maskini, kwa hiyo hawezi kufanya lolote. Na mtu anaweza akasema mimi ni Mtanzania, siwezi kufanya lolote, na akafikiri kwa habari ya watu kutoka mataifa wengine ndio wenye uwezo wa kufanya vitu vikubwa. Sasa Gideon alijipimia kwenye ukoo wake namna hiyo, akajipimia pia kwenye familia ya baba yake, lakini akajipimia pia kwake yeye mwenyewe. Anasema mimi ni mdogo kuliko wote, lakini anachokiona malaika anaona shujaa, malaika anaona uwezo. Wako watu wengi ambao wamezeeka na vitu vikubwa kwa sababu ya mtazamo hasi waliokuwa nao juu yao wenyewe, na wakafikiri maisha hayo walioishi ni Mungu aliyowapangia. Lakini hapana, ni mitazamo ambayo wamekuwa nayo juu yao wenyewe. Wengi, hata wengine wamekufa, wameondoka duniani wakiwa na uwezo mkubwa ndani ambao hatukuweza kuona kwa macho. Laiti wangekuwa na mtazamo ambao ni mtazamo positive, wangeweza wakafanya mambo makubwa na dunia au watu wanaowazunguka wangefaidika kwa ule mtu kuwa na mitazamo mikubwa. Ni wangapi ambao wanapata hii neema ya Gideon? Kwa sababu Gideon alipata neema. Ni katika wangapi ambao wangeweza kutokea na malaika kumwambia chukua ujasiri? Ni wachache sana ambao kuna kitu ndani yako waweze kuondokana na mitazamo hasi walio nayo, wakilinganisha maisha walionayo na familia walizotoka. Wengine wanajilinganisha na elimu walizo nazo, wengine wanajilinganisha na familia walizotoka na ukoo walizotoka na nchi waliotoka. Kwa hiyo wamekuwa wiki, sio kwa sababu Mungu ametaka wawe wiki, ni kwa sababu mtazamo walio nao ni kwamba siwezi, labda wengine. Ni kama vile Gideon anamwambia malaika, hebu jaribu kuangalia mtu mwingine. Kwa nini unijie mimi? Ukoo wetu sisi ni maskini, na mimi ni kabila langu ndio dogo kuliko lote, kabila la Manase. Hebu nenda hata kwenye kabila la Yuda utapata huko magiant. Mimi kwenye familia yangu mimi ndimi niliye mdogo. Na watu wengi wanafikiri kuwa namna ile kutokujikubali kwamba ni unyenyekevu. Kuna maisha ya kinyonge ya kuona kwamba huwezi, ya kujilinganisha na ulikotoka, ya kujilinganisha na familia uliyotoka, na kwa sababu hiyo ukashindwa kufanya vitu vikubwa. Napenda niwaambie watu wa Mungu kwamba katika swala la mtazamo hakuna muujiza. Katika swala la mtazamo, muujiza unakuja kwa mtu ambaye tayari amekuwa na mtazamo positive. Sasa nisikilize vizuri, kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu. Muujiza ni rahisi sana mimi kumwombea mtu akapiga hatua akiwa na mtazamo positive juu yake mwenyewe. Nikamwambia pokea uchumi mzuri, lakini ndani yake anajiona anaweza kufanya biashara, ndani yake ameinuka. Ndio maana mahali pengine Mungu anasema yeye aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Atamke tu. Mungu anataka watu wajikubali, mimi ni hodari. Mahali pengine uhodari hauji kwa kuwekewa mikono. Nimesoma Biblia hii. Hui hodari kwa kuwekewa mikono. Hodari unakuja kwa wewe mwenyewe kuamua. Hata kwenye Waefeso ile sura ya 6 mstari ule wa 12 anasema iweni hodari. Hasemi mtafanywa kuwa hodari. Iweni, hamtafanywa. Kwa hiyo hakuna Mfanyabiashara anayekuja nimwombee ili awe hodari wa kufanya biashara. Unatakiwa uje ukiwa hodari ndani, hata kama biashara yako inataka kuanguka, lakini ndani unasema I can, naweza kuinuka tena, naweza kufanya mambo makubwa, bado sijashindwa. Mkono ule wa mtumishi unakutana na yale mawazo positive, unakutana na ule mtazamo positive. Kwa hiyo ule upako ulioko juu ya mtumishi unakuja nyuma ya mtazamo positive, lakini upako haufanyi kazi nyuma ya mtazamo negative. Sasa ndio maana utaweza kuelewa watu wanaweza wakatafuta watumishi mbalimbali wawaombee, lakini mimi nakushauri kama unahitaji kupona, pona kabla hujaombewa. Yaani huku ndani umeshaamini mimi naweza kuishi tena, mimi naweza kuwa mtu mzima, naweza kuwa mzima, naweza kuwa mzima. Kwa hiyo ukiamini hivyo, kuna nguvu inayofuata kuangalia mtazamo wa mtu alionao ndani, kumfanya awe kama alivyowaza. Ndio maana Biblia inasema mahali pengine, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, au kwa lugha nyingine ndivyo atakavyokuwa. Kwa hiyo tuna watu wengi waliofikiri Mungu hatendi kwenye maisha yao, lakini napenda nikwambie katika jina la Yesu Kristo, sio kwamba Mungu hatendi. Mtazamo, una mtazamo gani juu yako wewe mwenyewe? Wewe ni nani? Unawezaje? Ni mambo mangapi unayaweza? Unaweza kufanya kitu gani ndani yako wewe mwenyewe? Unajikubali au unajikataa? Unajiheshimu au unajidharau? Unaweza ukakaa na watu wa aina fulani na ukafiti kwa kujiona kwamba Mungu ameniumba na Mungu ananikubali, na hao watu hata kukaa nao hata kama ni watu wa ngazi fulani ni sehemu ya maisha yangu. Kwa unaweza ukaona Gideon ni shujaa. Malaika alimwamkia kwa salamu ambayo ina utofauti kidogo sana na ile salamu aliyomwamkia Mariamu. Mariamu aliambia, salamu ewe Mariamu, umepewa neema. Lakini angalia hii salamu ya Gideon, anamwambia Bwana yu pamoja nawe ewe shujaa. Salamu ewe shujaa. Kwa hiyo malaika hakuja kumpa ushujaa Gideon, alikuja kumweleza, kumdhibitishia ushujaa alionao. Sasa ona, Gideon hakukubali kwamba yeye ni shujaa, hakukubali kwamba ana uwezo, kwa sababu ya mtazamo ambao amekuwa nao juu yake yeye mwenyewe, na mtazamo huo umetokana na familia aliyotokea. Ni shujaa aliyejificha chini ya mwaloni, ni shujaa mwenye uwezo asiyejitambua, anapepeta ngano. Sasa kuna watu ambao wanaweza wakafanya kazi ambazo sizo walizotakiwa kufanya, kwa sababu wanaona kwa levo yangu acha nifanye tu hizi. Hata ukitaka kuwatoa hapo, kuambia unajua unaweza ukafanya mambo makubwa, ninakuona, wanakuambia hapana, nisharidhika na hii. Ndicho kitu ambacho Gideon alikuwa anamwambia malaika, niache tu nilivyo. Tumesimuliwa kwa habari ya matendo makuu aliyotenda Mungu huko, lakini sio sasa hivi. Yako wapi matendo makuu ambayo Mungu aliyotenda? Unanielezaje mimi ni shujaa? Unaniambiaje mimi kwamba nina uwezo, wakati kabila letu ndio lililo maskini kuliko yote, familia yangu ndio iliyo maskini kuliko yote, lakini malaika, mimi ndio niliye mdogo kuliko wote. Labda ungewaendea ndugu zangu wengine kwenye kabila la Yuda kule, ungewaambia ingekuwa kitu kingine, lakini mimi wa kabila la Manase, kabila lililodharauliwa, itawezekanaje? Na ninajaribu kuangaliaga hapa wakati wa Yesu Kristo alipokuwa anatenda miujiza, na mtu mmoja akaenda akamwambia mwingine kwamba nimeona yule Yesu ambaye ametabiriwa na manabii kwamba atakuja.
Na yule anasema neno jema laweza kutoka Nazareti, kwa sababu Yesu alilelewa Nazareti. Nazareti ulikuwa ni mji uliodharaulika, haukuwa unatoa manabii na watu magiant. Watu manabii magiant walikuwa wanatoka Yerusalemu, lakini sasa hivi katoka mtu Nazareti. Neno jema laweza kutoka Nazareti. Anamwambia twende ukaone, lakini lilitoka Nazareti. Kwa hiyo Nazareti ulikotoka anaweza akatoka giant. Neno jema lilitoka Nazareti. Haijalishi ndugu zako wakoje, familia yako ikoje, wala usifike mahali kulaumu familia, usifike mahali kulaumu nchi yako. Mtazamo ulio nao juu yako wewe mwenyewe, mtazamo ulio nao juu ya mambo ambayo unayaweza. Sasa miujiza kama nilivyosema haiwezi kumfuata mtu ambaye ana mtazamo negative. Unaona, kwa mfano, kuna kwenye Biblia kuna mama mmoja alikuwa anatoka damu miaka 12. Aliteswa kwa mateso kwa muda wa miaka 12. Akabadilisha mtazamo ndani. Akasema nikiligusa tu vazi la Yesu nitapona. Huo ndio mtazamo aliokuwa nao, ambao uligeuka ukawa imani kubwa, na alipogusa akapona. Kipofu Bartimayo alipiga kelele, wakamnyamaza, nyamaza, wakamnyamazisha. Lakini hakunyamaza kwa sababu aliona akiona kabla ya kuona. Aliona akiona kabla ya kuona. Alipouliza tu nani anapita, akaambiwa ni Yesu Mnazareti. Aliona macho yake yakifunguka kabla ya kufunguka. Kuna mtu anaweza akaona utajiri kabla ya kuwa tajiri. Ameuona ndani kabisa. Yaani huyo mtu ukimpa fedha ana michakato ya ajabu. Iwe ni ndogo iwe ni kubwa, ni michakato iko ndani, kwa sababu yeye anaona fursa ndani. Ni maskini kwa nje, lakini ndani ya nafsi ni tajiri mkubwa sana. Hata kutembea kwake, kuwaza kwake, hawezi hata siku moja kuamini atakufa akiwa maskini, kwa sababu ana mtazamo kwamba ninaweza kufanikiwa. Ana mtazamo wa utajiri ndani yake. Lakini kuna mtu ana mtazamo kwamba ni maskini, kama huyu Gideon. Alikuwa na mtazamo huu. Huyo hata umuinue kwa jeki, umwambie unaweza ukawa tajiri, hakubaliani na hicho kitu, kwa sababu mtazamo alionao tayari ni maskini ndani. Kwa hiyo mtazamo ulionao ndani ni vazi la nje, huwa unakuvisha vazi la nje. Kwa hiyo mtazamo ulionao ndani ndivyo jinsi ambavyo utakuwa. Huwezi kwenda zaidi ya uonavyo ndani. Huwezi kumiliki vitu ambavyo huvioni ndani. Huwezi kuishi maisha ambayo wewe huyaoni ndani kwa mtazamo wako. Huwezi kuwa na familia ambayo huioni ndani. Kwa lazima uione ndani katika ubora wake. Sasa hapo si swala nina kiasi gani cha fedha, nina mtazamo gani kwanza ndani yangu. Ndio maana katika nchi ambazo tunaishi sisi kuna familia ambazo zimeweza kufanya mambo makubwa zikiwa hazina fedha nyingi. Zimeweza kusomesha watoto zikiwa hazina fedha nyingi, kwa sababu mtazamo waliokuwa nao ndani ni watoto wasome. Hata kama ni kupasua zege, watoto wasome. Hata kama ni kubrashi viatu, watoto watasoma. Kwa haikuwa swala la utajiri, ilikuwa swala la mtazamo nilionao ndani. Ninawaona watoto wangu wakifika chuo kikuu. Walikuwa nao huo mtazamo ndani. Kwa hiyo nipende niseme tu, watu wa Mungu mnaonitazama, watu tunaoshuhudia leo hii wakiwa katika umaarufu, katika uongozi wakawa maarufu, biashara, michezo, sio kwamba ni miujiza ilifanyika katika maisha yao. Napenda niwaambie kabisa, kama kuna mahali muujiza ulifanyika, ulikonekti na mtazamo waliokuwa nao ndani yao. Hao ambao walifanya mambo makubwa wakawa viongozi katika uongozi, biashara, michezo, walikuwa na udhubutu ndani yao. Kuna kitu Walijitazama ndani wakajiona wanaweza. Waliweka unyonge pembeni, waliflashi kutoka kwenye nafsi yao unyonge, waliondoa kujihurumia kama Gideon, waliondoa kujibembeleza kama utoto. Unajua kuna mtu anajibembeleza, ye habembelezwi, yeye anajibembeleza. Hajioni kwamba anaweza kuchomoza na kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo watu hao ambao walitokeza na leo hii tunasema ni watu maarufu katika uongozi, katika biashara, katika michezo. Chunguza, sehemu ya muujiza ni ndogo sana na pengine hakuna kabisa, ni mtazamo. Walivyojitazama ndani, kuna namna walijifikiri, kuna namna walijiambia, kuna namna walijisemesha. Na mtu ambaye ana mtazamo positive ni ngumu sana kumzuia. Ni ngumu sana kumzuia kipofu Bartimayo asipige kelele wakati anaona, ameshaona kabla ya kuona. Ndio maana Biblia inasema walimpigia kelele, lakini wakimwambia nyamaza, hakunyamaza. Kwa hiyo aliona akiona kabla ya kuona. Na mtu anaweza kutoka mavumbini kwa mtazamo positive. Siku akibadilika na kuanza kuwaza positive, kujiwazia sawasawa na Mungu anavyotaka na Mungu anavyomwazia. Hata Mungu kusema mnawaza nini juu ya Bwana, Bwana atakomesha vita, haitainuka tena mara ya pili. Hasa huyo mtu ambaye Bwana atakomesha vita ili isinuke tena mara ya pili, lazima aondokane na mawazo ya kigideoni Gideoni. Lazima aondokane na hayo mawazo ya kushindwa shindwa, ya kutazama maisha yake kwa kipimo cha familia aliyotokea, ya kutazama maisha yake kwa shule alizosomea, ya kutazama maisha yake kwa kabila alilotokea, ya kutazama maisha yake kwa nchi aliyotokea. Hata kusema Watanzania si watu wanaoweza kufanya mambo makubwa. Leo nasema Tanzania ni watu wanaweza kufanya mambo makubwa na ajabu. Ni majiant yaliyolala chini, ni majiant yaliyonyamaza kimya. Na ninaombea Mungu siku ya majiant yainuke, yaanze kufikiri positive. Hii nchi itatetemesha dunia. Ina majitu ya ajabu, majitu ya kutisha. Leo hii fikiria, na naomba nitoe mfano huu tu. Fikiria hata rais tuliye naye. Fikiria kama hakuwa na mtazamo positive juu yake mwenyewe, alikochomokea akasema naweza. Kama hakutokea atakwenda kuchukua fomu ya ubunge. Kwa hiyo ni giant ambalo lingekufa huko bila sisi kujua lilichobeba. Lakini libarikiwe jina la Bwana. Aliwaza tu ndani, I can do, naweza. Kila mahali walipomweka alikuwa star. Ukimhamisha kwenye wizara hii, ukimpeleka hii ni star. Ukimhamisha, ukimtoka huu. Sasa hapa napenda niseme, siko katika kampeni, lakini niko katika kuzungumza mtazamo. Kama hakuchukua fomu. Kwa unaweza ukaona, na mimi naomba kwamba kuna watu wana vitu vya Mungu wamejificha kama Gideon, wanapepeta ngano, manake wanafanya vitu ambavyo sivyo walitakiwa wafanye. Wamejipimia, mimi kazi yangu ndio hii, mimi kazi yangu ndio hii. Sasa hizo kazi sio kwamba ni mbaya, lakini lazima ujitambue kama Mungu amekubebesha kitu kikubwa, na inawezekana hata sio Mungu kakubebesha. Mtazamo unabadilisha maisha ya watu. Mungu ametuumba akaweka ndani yetu vitu, akaweka tujikubali. Kwenye kinywa Biblia inasema ameweka mauti na uzima, na kwenye ameweka mauti na uzima, na ameweka laana na baraka. Na ndani hivyo hivyo unajionaje? Biblia inasema wanavyokuona watu ndivyo utakavyokuwa. Ulivyo ukoo wako ndivyo utakavyokuwa. Mawazo ya Kigideoni Gideoni. Ulivyo familia yako ndivyo utakavyokuwa. Gideoni, kama umezaliwa mdogo kwenye familia yenu, nani amekwambia na utakuwa mdogo? Sasa kwa vile umezaliwa mdogo ndio kwamba huwezi kuwa mkubwa. Ndio malaika anamwambia hivyo. Huyu Gideoni anasema, na sisi malaika anakupa pointi ambayo huijui kabisa. Alimpa pointi, anafikiri ni pointi, kumbe anampa tu negative attitude juu yake yeye mwenyewe. Anampa negative.
Kabila la Manase, malaika unalijua si unajua ni kabila maskini? Malaika anamwangalia tu. Na unajua watu wa nyumbani kwangu, baba yangu, huyu ni malaika, sio mtumishi Valence, ni malaika. Sasa mtu anayebishana na malaika, mwanadamu atabishana naye vipi? Leo nilikuwa ninaomba mahali na nikawa najadili kitu na mtumishi mmoja wa Mungu. Nikasema hakuna kitu kilicho kigumu kama kubadili mtazamo alionao mtu hasi, aanze kuwaza chanya. Na ili neno linavyokuja juu yako, sitakuacha hivi hivi. Wewe ambaye Mungu amekupa neema ya kuingia kwenye Zoom, katika jina la Yesu ni lazima utasimama tu na mtazamo chanya. Naomba Mungu akusaidie, kwa sababu najua ni ngumu sana kumtoa mtu kwenye mtazamo hasi kumpeleka kwenye mtazamo chanya. Na kwa vile nimeitwa na Mungu na sitaki mbegu hii ianguke bure, kwa jina la Yesu Kristo nitakuombea mpaka uachane na mawazo ya kigidioni Gideoni, uachane na mawazo ya kigidioni Gideoni, uingie kwenye mawazo ya Mungu anayokuwazia mema, na namna Mungu anavyokutazama, namna malaika alivyokuwa anamtazama Gideon. Malaika hakuja kumpa Gideon ushujaa, alimwambia salamu we shujaa. Hakumwambia nakupa uwezo huu nenda nao, alimwambia nenda na uwezo ulionao. Kwa hiyo tayari alikuwa nao, lakini mawazo hasi yalikuwa ni ukuta kwa Gideon. Kabila langu la Manase ndilo maskini, familia yetu ndiyo maskini kabisa, na mimi ndimi niliye mdogo. Sasa haijalishi umetokea wapi, haijalishi wazazi wako wametokea wapi, haijalishi shurba ulizowahi kuzipita kwenye maisha, unaweza kusimama tena. Haijalishi una historia mbaya, haijalishi ulipita kwenye maisha ya kuungaunga, lakini siku ukisema I can, siku ukisema ukaanza kujifikiria positive, ninapenda nikwambie hata wangeinuka watu namna gani kujaribu kupambana na wewe, madam wewe unajikubali, madam unajiwazia positive, madam kwamba unajiwazia unaweza, pole pole utaendelea kushangaza hatua kwa hatua, kwa sababu ndani ni vazi la nje. Unavyowaza ndani ni vazi la nje, ni matokeo ya nje. Kwa hiyo kuna watu ambao napenda nikwambie kwamba hawa watu ambao walikuja wakawa viongozi katika mataifa mbalimbali, wafanyabiashara maarufu, wana michezo maarufu, sio kwamba ni miujiza ilifanyika katika maisha yao. Hapana. Na unaweza ukasema ni Mungu tu anapanga hivyo. Ni kweli, napenda niseme hivi, Bibi, ndio maana nikaanza, Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Sasa Mungu akitaka kuinuka na mtu, hawezi kuinuka na mtu mwenye mawazo negative. Ndio maana huyu malaika alihuisha kwanza, aligeuza kwanza mtazamo aliokuwa nao Gideoni, ili waweze kwenda pamoja, ili nguvu ya Mungu iweze kumfuata, waweze kufanya pamoja, kwa sababu watu wawili hawawezi kwenda pamoja wasipopatana. Nani asiyejua habari za Musa giant? Kule kwenye porini kule, kule kwenye nyika kule, Mungu alishughulikia mtazamo wa Musa kwanza. Alipokuwa anamwambia Musa, nenda kawatoe wana wa Israeli, nenda kawatoe wana wa Israeli, alikuwa na mtazamo kwamba hawezi. Na mtazamo Musa aliyokuwa nao uliletwa ndani yake na historia yake. Mungu anamwambia nenda kwa wazee wa Israeli, waambie Bwana Mungu wa baba yenu Ibrahimu amenitokea. Sasa Musa na mtazamo hawatanisikiliza. Why? Niliua. Ana mtazamo wa kihukumu hukumu. Sasa Gideoni alikuwa na mtazamo wa kimaskini maskini. Musa yeye ni wa kihukumu hukumu. Ndani alishajiona ni mtu asiyefaa. Ndani ile hali ya kuua bado inamsonga. Ndio maana alimwambia Mungu kwamba ndiposa wazee wa Israeli Wataniambia kwamba Mungu hajakutokea. Wewe ni muongo tu. Mungu hawezi kumtokea muuaji. Umeona naye wapi huyo Mungu? Kwa Mungu alianza kwanza kushughulika na mtazamo usiofaa wa Musa. Kwa nini watu wana mitazamo ambayo ni hasi? Biblia haidanganyi. Wana mitazamo hasi kwa sababu maybe familia walizotoka, shule walizosoma, alifeli mahali akaona basi maisha hayapo tena. Alipofeli tu aliona basi haiwezekani tena, lakini sio kweli. Chunguza majiant hata wa kibiashara, chunguza majiant wa namna mbalimbali wa michezo, kwamba maisha yaliweza kufunguka pale walipojikubali kwamba wanaweza kufanya kitu hata cha tofauti na ambacho walidhania wangekifanya. Kwa hiyo iko namna hiyo. Wengine wako kwenye eneo la Musa, historia inawawekea mpaka. Kwa hiyo wanavaa vazi la kihistoria linawazuia. Kama alianzisha kampuni ikashindwa na akakopa akashindwa kulipa, basi hataki kuanzisha tena. Ana mawazo yale ya kushindwa shindwa. Lakini Biblia inasema mwenye haki wangu ataanguka mara saba, atainuka tena. Kwa hiyo watu ambao wamefanya mambo makubwa kabisa ni watu ambao walianza kuwa na mitazamo ambayo inawaambia unaweza, unaweza, unaweza. Inapiga huko kelele, unaweza. Ni vita kubwa, mtu wa Mungu unayesikiliza, ni vita kubwa. Hizo sauti haziji peke yake. Itakuja moja inayosema unaweza, zitakuja 10 zinakuambia huwezi. Sasa ile inayokuambia unaweza, hiyo ndio sauti ya Mungu. Zitakuja hata 100 na zinaweza zikapata washangiliaji pia wa kuambia huwezi. Lakini Mungu anatuwazia mema. Wazo la kuinuka siku zote sio la shetani. Wazo la kuwa mzima siku zote sio la shetani. Wazo la kuponyeka siku zote sio la shetani. Wazo la kwamba unaweza ukawa mtu mkubwa na ukasaidia jamii siku zote sio la shetani. Wazo la Mungu. Kwa hiyo yale mawazo mengine yanayokuambia huwezi yanatupa historia yako huko mbele, yanakuonyesha na ulivyotokea, yanakuonyesha maeneo ulioshindwa. Ghafla unajikuta uko kama Gideoni. Ghafla unajikuta unajihurumia. Ghafla unakubaliana na maisha hayo, basi mimi maisha yangu ni haya. Kwa hiyo unapokubaliana na ule mtazamo ambao ni hasi, kama hakuna neema ya Mungu. Sasa sisi wengine wengi tu, mamilioni, hawana hii neema ya Gideon, ya Mungu kwenda kumsaidia, kumwondolea mtazamo hasi, hawana. Sasa jiulize ni watu wangapi ambao wako kwenye eneo la Gideon ambao hawajikubali, ambao yamkini wanachokifanya sicho ambacho walitakiwa kifanya. Angalia walioko kwenye upande wa Musa ambao wameshindwa kwenda mbele kwa sababu ya historia kuwahukumu. Inaweza ikawa sio wenyewe, lakini historia uko wao na familia yao. Kwa vile alikosea tu mara moja, basi ameona kwamba mwisho wa maisha hawezi kufanya tena kitu kizuri. Lakini sio kweli. Paulo ni mfano mzuri sana, aliyekuwa anaitwa Saulo. Anasema nimekuwa hivi nilivyo kwa sababu ya neema yake Mungu, na neema yake kwangu haijawa bure. Manake hiyo neema imefanya kitu kwangu. Kuna kitu imefanya. Mahali pengine Paulo anasema hakuna wa kunihukumu, wala nafsi yangu haina mamlaka ya kunihukumu, kwa sababu Kristo amekufa kwa ajili yangu. Kwa hiyo kosa la jana lisikufanye leo uogope kufanya kitu kizuri. Majiant sio watu ambao hawajawahi kuanguka. Hakuna. Usikae katika mtazamo huu. Majiant wengi ni watu pia waliwahi kuanguka wakainuka tena. Kwa hiyo kuanguka kibiashara sio mwisho na kwamba utashindwa kufanya biashara. Kuanguka kielimu, kuanguka kwa eneo lolote, ikiwa unataka kuinuka tena, utainuka. Kwa mfano vizuri wakina Ibrahim waliinuka tena, kina Daudi waliinuka tena, wakina Musa waliinuka tena, wakina Petro Walimkana Yesu mara tatu, waliinuka tena. Ni mtazamo gani ulionao baada ya kuanguka kwenye hilo eneo? Huo ndio utakao kufanya ukae chini, huo ndio utakao kufanya uende juu, kwa namna ambavyo una connect na Mungu wako aliye hai, na namna ambavyo we mwenyewe unajisamehe na kujitazama we mwenyewe. Kioo chako ni nini mbele yako? Gideon kioo chake kilikuwa ni kabila lake la Manase. Kioo chake kilikuwa ni familia aliyotokea. Kioo chake kilikuwa ni namna alivyo mdogo. Kwa kila wakati anavyojitazamia ndani katika hivyo vioo vitatu, vioo vya kabila lake la Manase, kioo cha ukoo wake, kioo chake alivyo mdogo, aliona ni mtu asiyeweza kufanya lolote. Malaika alikuja akavunja vunja hivyo vioo, akavivunja vunja, akaacha kioo moja tu. Jitazamie katika kioo cha ushujaa, jitazamie katika kioo cha uwezo. Gideoni alivyo connect tu, akaacha mawazo yale ya ajabu ajabu. Wote tunajua huyu ndugu alivyotembea na Mungu. Giant huyu aliyekuwa amejificha, ili dude lilivyonyanyuka huko. Wewe yamkini ni dude liko mahali, dude lifanya biashara liko mahali, ni mamalishe, lakini uko hapo, yamkini utafanya mambo makubwa na kuwa katarini wa ajabu. Jisiku utakapoweza unaweza kufanya mambo makubwa. Ni jitu lililolala, lakini linaona kwamba sio mimi, ni wengine, kama Gideon, labda ni kwenye kabila lile la Yuda. Hapana, haijalishi kwamba kuna watu waliowahi kukimbia mbele yako wakakutangulia wakafika mbali sana. Hapana, we anza hatua yako, kwa sababu nao pia walianza hatua. Walianza hatua moja, hatua ya kujiamini, hatua ya kuwa na mtazamo positive, hatua ya kusema ninaweza tena. Haijalishi juzi nilishindwa, haijalishi jana nilishindwa. Wakafanya mambo makubwa na ya ajabu sana. Na nampenda sana Mordekai ambaye kwenye Biblia alizungumza na Esther. Watu wengi kama nilivyokwisha kusema, wanaamini maisha walionayo ni Mungu aliwapangia. Sasa leo napenda nikwambie, na sijui kitainua swali kwako, lakini napenda nikwambie sio kweli. Sio kweli kwamba maisha ya watu wengi ni Mungu aliwapangia. Japo wengi tunajifichaga hapo kwamba ni Mungu aliwapangia, lakini sio kweli. Ni mitazamo tulioiweka sisi wenyewe ndio iliyotupangia maisha. Ni mitazamo. Kwa nini nasema ni mitazamo? Ayubu sura ile ya 22, Ayubu sura ya 22 mstari ule wa 28 anasema, nawe utakusudia neno nalo litadhibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Nawe utakusudia neno ndani yako, utakusudia kufanya kitu kilicho chema, utakusudia neno nalo litadhibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Kwa hiyo unaweza ukaona Mungu anasubiri ukusudie neno, ukusudie neno kwamba naenda kufanya kwa sababu najua ninaweza. Naweza kushona mimi nikaanzisha tailoring kubwa kabisa, naweza. Haijalishi nitaanza na mashine moja, lakini naweza. Na nitashona nguo za tofauti. Ndani kuna kitu kinawaka. Sitaki kuwa mkubwa kwa ghafla, lakini ukubwa huu nauona ndani. Ninauendea pole pole, ninauendea pole pole. Ninaanza na mashine moja. Ninaona kampuni. Niangalie mchakato namna kampuni inavyoundwa. Ninaona ukaanza hivyo. Kwa kuna vitu vingi siwezi kuvisema hapa, lakini Mungu anasapoti watu wanaokusudia neno. Kwa hiyo anakusubiri. Usiseme maisha haya ni Mungu alinipangia. Maisha Bwana ni Mungu anapanga. Mungu alipanga niwe maskini. Mungu alipanga niwe ombaomba. Hapana, mtazamo. Maisha ya Gideoni ya kupepeta ngano kule sio Mungu alipanga, ni mtazamo wake. Hivi huyu mtu ambaye amejifunga Kamba namna hiyo, unamfunguaje? Kwa mfano, amejifunga kamba ya kabila lake la Manase, amejifunga kamba ya familia yake hivyo maskini, akajifunga kamba ya kwake mwenyewe alivyo mdogo, anaweza kufanya mambo gani? Lakini wakati amejifunga huko hivyo vitu, ni giant, ni lijitu. Malaika anakuja anamwambia Gideon, kama vile anamwambia jitambue Gideon, unajua ni shujaa. Mimi sijatumwa kuja kukupa ushujaa, nimekuja kukuambia we ni shujaa, jitambue. Hapa ulipo sio mahali pako, kuna mahali Mungu amekusudia. Jikubali kwanza ndani. Malaika anamwambia nitakwendaje? Huyu Gideon anamwambia nitakwendaje? Mimi nitakwendaje? Nitakwendaje kuwaokoa wana wa Israeli? Akamwambia ye Bwana, nitawaokoa Israeli kwa njia gani? Tazama jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndiye niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Huo ni mtazamo wa Gideon. Kwa hiyo angeweza akamwambia mtu maisha haya ni Mungu amenipangia, lakini nikijaribu kuzungumza naye kama huyu malaika na kuja kugundua sio Mungu alimpangia, mtazamo ndio uliompeleka hapo alipo, ndio uliompeleka hapo alipo. Nataka nikuonyeshe namna ambavyo mtazamo unaamua maisha ya mtu. Mungu huwa anatembea na mitazamo ulionayo ndani. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, ndivyo atakavyokuwa. Kwa hiyo kuna watu wenye maisha wanaamini ndio Mungu aliwapanga. Yesu alizungumza kwa habari ya mwana mpotevu, unaona akishiriki na nguruwe, lakini angalia alivyoanza kuwa na mtazamo positive, akushiriki tena na nguruwe. Ghafla anajikuta kabisa maisha ya kushiriki na nguruwe si yangu haya. Aligundua, akazingatia moyoni, alianza kuwa na mtazamo moyoni, akagundua this is not my life. Navyojiona ndani, hapana, mimi sio kushiriki na nguruwe. Biblia inasema akazingatia moyoni, akaanza kuwaza positive. Mwanzoni yamkini alikubaliana na yale maisha, na kwa sababu anaona watu wengi wanayo, akasema mbona tuko wengi? Waswahili huku Tanzania na sehemu nyingine wanasema kifo cha wengi harusi. Usikubali kukaa kwenye hilo neno kifo cha wengi harusi. Toka kwenye kifo cha wengi, chomoza kwa jina la Yesu Kristo. Mungu anatafuta mtu. Kwa Mungu hakuna wengi wape. Kwa Mungu kuna nani? Natafuta mtu aliye tayari nitembee naye kwenye biashara, nifanye mambo makubwa. Aliye tayari, aliye tayari. Angalia hapa, hasemi aliye mwema, aliye tayari. Akiwepo mtu mwenye tayari, aliye tayari, naweza kufanya naye kitu, naweza kutembea naye. Sasa unaona yule kijana anatoka kwenye mtazamo, anaanza kuwaza haya maisha si yangu. Akazingatia moyoni, nyumbani mwa baba yangu mbona kuna vyakula vingi tu? Mbona wafanyakazi wa baba yangu wanatritiwa tofauti na mimi hapa naposhiriki nangu? This is not my life. Hawa kweli ni maisha yao, lakini mtazamo nilionao si hapana. Mimi wacha niondoke hapa. Yamkini walimwambia akaa tu bwana, tena kule kwa babako unajua uliharibu. Akasema no, hata kama niliharibu, lakini kwa sababu niliharibu sio sababu ya mimi kuendelea kukaa hapa. Naweza nikarudi tena na nikamwomba baba yangu msamaha, nikamwambia baba, nimekosa, basi nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Ninajua watumishi kwenye nyumba ya baba yangu wanatritiwa tofauti na hapa nilipo. Kilichomrudisha yule mtoto, yule kijana, ni mtazamo, ni kujiona kwamba life ile haiko yako. Kwa ninapenda nizungumze kwa habari ya Mordekai na Esther. Ninamsifu sana Mordekai. Tunaposoma kitabu cha Esther tunaona jambo hilo. Esther na Mordekai walikuwa katika nchi ya ugeni, na Esther ni mtoto yatima, Mordekai anakaa naye kama mjomba wake. Angalia mtazamo aliyokuwa nao Mordekai. Aliona Esther anaweza kuibuka mshindi katikati ya mabinti wale wa ile nchi.
Haijalishi ni raia au sio raia, ili mradi tu Esther ajikubali kwamba anaweza. Biblia imesummarize mambo. Hatujui ni orientation gani ambayo Mordekai alikaa na Esther binti yule kumwambia usiogope, mbona nakuona una kitu katikati ya mabinti hao, utatokeza tu, utawashinda. Labda Esther alisema pana, si unajua sisi tumekuja huku kwa utuma utuma, ni nchi ya ugeni sisi, hawezi kumpa mtu ambaye sio raia. Lakini akamjenga namna hiyo. Baada ya Esther, unajua ukibadilika mtazamo, na watu wengi nawaambia, kuna mtu anatembea, unaweza kugundua na mtazamo gani. Ukibadilisha mtazamo wako wa ndani, ukaanza kuwaza positive, sio negative, hata mwendo wako utabadilika. Hata mwendo tu utabadilika. Kutembea kwako kutabadilika. Kuwaza kwako kutabadilika. Unaweza ukabadilisha hata marafiki, hata kabla hujakamata kile, hujakaa kwenye nafasi ambayo unatakiwa kukaa, kwa sababu tayari una mawazo ya tofauti ambayo yanatokea ndani kama chemchemi. Kwa unapokutana na watu wenye mawazo negative, unajiona hufiti. Unaanza kutembea, ghafla unajikuta umejipatia kundi la marafiki tofauti ambao wana mawazo angalau yanaendana na kile na mawazo yako. Kuna mahali niliwahi kusema nikasema, huwezi kuishi maisha ya juu na mawazo ya chini. Kwamba huwezi kukaa juu na mawazo ya chini, kwa sababu yale mawazo yatakurudisha chini tu, kwa sababu una mtazamo ambao sio. Hata nikikuconnect na watu wa status fulani, nikakupatia hizo connection, utazipoteza, kwa sababu mawazo ulionayo ni ya chini. Utajiona ufiti, utawaogopa, lakini yamkini saizi yako. Kama ukiinuka ndani tu, nafsi yako ikakwambia unaweza kufanya hata kama wao, unaweza kufika hata walikofika, unaweza ukakaa moja kajadili au huna, unaweza kukaa na meza moja hata mkala, wazo lako ulilonalo ni wazo positive, utakaa nao. Lakini ukishajiwekea ule mtazamo ambao siwezi, mtazamo ambao unakushusha chini, mtazamo wa kigidioni Gideoni, huwezi kufika kule ambako unataka kwenda. Maisha unayaonea ndani. Maisha, watu wengi wanapenda yale maisha ya kimuujiza, lakini mimi ninakuombea, kama ni muujiza, huwa nasema muujiza ni dharura. Mara nyingi Mungu alifanya muujiza kama dharura ya kukutoa mahali fulani. Ukishatoka kwenye hiyo dharura, utembee na mawazo positive. Kwa muujiza ni kwa ajili ya dharura. Ukitoka kwenye dharura hiyo, uanze kutembea na mawazo chanya yatakao kupeleka na kukufikisha. Unakiendeaje kwa mfano kitu ambacho hujakiona? Lazima ukione ndani. Ukione ndani kupitia mawazo ya ndani, ukione, ukiendee. Ni ngumu kukamata kitu ambacho hujakiona. Ni ngumu kushika kitu ambacho hujakiona huku ndani. Kama ni kampuni uione kwanza na ujikubali kwamba naweza nikasimamia kampuni. Kama ni kitu fulani ukione kwanza. Ndio maana mahali fulani Mungu anamwambia Ibrahim, inua macho yako utazame upande wa kaskazini, upande wa kusini. Alafu Ibrahim alipoinua macho yake, Mungu anamwambia nchi hii uionayo nitakupa wewe na kizazi chako. Kwa hiyo alivyoona alipewa. Iko kwenye Mwanzo sura 13 mstari wa 14 hadi ule wa 15. Mwanzo sura ya 13 mstari wa 14 hadi wa 15. Nazungumza mtazamo ulionao ndani yako unavyoweza kukuinua au kukukwamisha. Kama una mtazamo hasi, basi ujue ni ukuta kwenye maisha yako. Kama una mtazamo chanya, ujue maisha yako yanaweza yakatanuka. Maisha yako yanaweza kaenda kiwango cha juu. Mungu anamwambia Ibrahim katika Mwanzo sura 13 mstari wa 14 hadi wa 15. Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako Ukatazame kutoka hapo ulipo. Ukatazame kutoka hapo ulipo. Kuna mtu nataka leo uinue macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo, hapo ulipofikia kiuchumi. Uliinua tena macho yako. Ndoa yako ilipofikia, inua tena macho yako. Ona tena inaweza kuishi. Heshima yako iliyomomonyoka kutoka hapo ulipo, uone tena unaweza kuishi. Mwanzo sura 13 mstari wa 14 hadi wa 15. Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo. Uko wapi? Uko wapi kiuchumi? Uko wapi kimtazamo? Uko wapi kifamilia? Kutoka hapo ulipo. Nazungumza na mtu leo, kutoka hapo ulipo, inua tena macho yako, waza tena positive, kwa kuwa Mungu anakuwazia mema. Mungu anamwambia Ibrahim, ukatazame kutoka hapo ulipo, upande wa kaskazini, ni fursa hizi anamwonyesha, na kusini na mashariki na magharibi, maana nchi yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Sasa nachotaka uone, mtu wa Mungu unayesikiliza mahubiri haya, Mungu anamwambia Ibrahim aone fursa. Hamwambii na kuonyesha fursa. Ona. Biblia haisemi Mungu anamwambia Ibrahim nchi hii ni kuonyeshayo, anamwambia uionayo. Hasemi Ibrahimu nchi hii niliyokuonyesha nitakupa. Nchi hii uonayo wewe, fursa hii ulioiona utaikamata, nitakupa. Mungu hawezi kukupa kitu ambacho hujakiona, lazima ukione. Ndio maana Yesu Kristo miujiza yake mingi aliyoifanya kwa watu, aliwaambia imani yako imekuponya. Ulivyoona ndio matokeo yake. Sasa nikasema Bartolomayo kipofu alianza kuona kabla ya kuona. Kelele ile aliona kwanza, akiona akikutana na Yesu, alishaona kuona, alishaona kuona. Anawaza positive, nikikutana naye tu naona. Yule mama aliyekuwa anatoka damu kwa miaka 12 alisema moyoni, nikiligusa vazi la Yesu napona. Aliona kupona chemchemi ya damu kabla ya kumgusa Yesu vazi lake, aliona kupona. Unaona nini? Mungu akamwambia Yeremia, unaona nini? Sio na kuonyesha nini. Unaona nini kwa habari ya afya yako? Unaona nini kwa habari ya kesho yako? Unaona nini kwa habari ya uchumi wako? Ninakuombea usione negative. Gideoni aliona negative na akawa negative. Aliona kabila la Manase lilivyo maskini. Ghafla nafsi inamwambia, unajua na wewe ni maskini kwa sababu umetoka kwenye kabila la Manase. Na nafsi yake ikamwonyesha watu walivyo maskini kwenye kabila la Manase. Ndicho alichokuwa anaona. Anaona ghafla familia yake ni maskini. Anaona. Kwa hiyo Mungu angemwambia malaika, unaona nini? Gideoni alimwambia malaika anachokiona. Ninaona kabila langu Manase ni maskini. Ninaona familia yangu ni maskini. Ninajiona na mimi ni mdogo. Mungu alibadilisha kuona kwa Gideoni. Alibadilisha mtazamo wake wa kuona. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, atakavyokuwa ndivyo alivyo. Kwa hiyo kwenye Mwanzo hii sura ya 13 mstari wa 14 na 15, Mungu anamwambia Ibrahim, nchi hii uionayo nitakupa. Kuna kampuni unayoiona utapewa. Sasa nataka nimalizie uone kitu hiki. Mungu hakumwacha Ibrahimu na kuona. Mwanzo sura ya 13 mstari wa 17, Mungu anamwambia Ibrahimu sasa chukua hatua. Mwanzo 13:17, baada ya Ibrahimu kuona zile fursa, anamwambia ondoka sasa, ondoka Ukatembee katika nchi hii na katika nchi hii, katika mapana yake na marefu yake, maana nitakupa wewe nchi hiyo. Sasa namwambia ulichokiona anza kukifuatilia. Oh my God, anza kukifuatilia. Upeo wa kuona kwa Ibrahimu ulimpimia kiwango cha maisha. Jina la Yesu libarikiwe. Upeo wa kuona ndani ya Ibrahimu ulimpangia kiwango cha maisha. Kiwango cha maisha yamkini tulicho nacho kina determine namna tulivyoyaona maisha, sio namna Mungu alivyotupangia. Namna tulivyoyaona, viroho tulivyo navyo, heshima tulizo nazo, biashara tulizo nazo, yamkini ni namna tulivyoona. Kwa kiwango cha Ibrahim cha kuona, Mungu huenda angeona mpaka huku Tanzania, ninahubiria kutoka hapa Tanzania, angepewa. Lakini alipoishia, oh, umeona sasa Ibrahim, ndio. Upande wa kaskazini umeona vizuri, ndio. Kusini umeona, ndio. Mashariki umeona, ndio. Nitakupa ulichokiona. Mahali alipoishia ndipo alipopewa. Nitakupa. Nataka tusikie tena watu wa Mungu. Mungu akumwambia nchi hii ni kuonyeshao Ibrahim, nitakupa. Uionayo. Unaona nini kwa habari ya uchumi wako? Unaona nini kwa habari ya familia yako? Familia yako kuwa bora au kutokuwa bora sio swala la muujiza kwanza, ni swala la wewe unaionaje kabla hujawa nayo. Una familia aina gani kabla ya kuwa nao? Una kampuni ya aina gani kabla ya kuwa nao? Unaona marafiki wa aina gani kwenye maisha yako? Kwa sababu lazima pia uweze kujua marafiki gani wanaweza kuingia kwenye duara langu ni wa aina gani. Kwa ndicho kitu ambacho Mungu anamwambia Ibrahim, nchi hii uionayo sio ni kuonyeshayo. Mstari wa 17, Mwanzo 13:17 anamwambia ondoka ukatembee katika nchi hii katika mapana yake na marefu yake. Maana lazima utembee kwenye ndoto zako, sio kwa kudunduliza. Utembee katika mapana yake na marefu yake, uhakikishe umekava kile kitu unachokiona ndani, umetembea nacho moja, umemaliza hiyo ramani. Paulo alijuaje mwendo ameumaliza kama hakuwa ameona ndani? Alijuaje nimevipiga vita vizuri vya imani kama alikuwa anabahatisha? Kiwango cha utumishi aliyokuwa nacho Paulo alikiona ndani, na alipofikia climax ya utumishi wake alijua hakuna nilichobakiza, chote nilichokiona nimekiona. Hujawahi kuona hata wachezaji mpira maarufu wengine wanaweza kusema kile mpira umenipa kila kitu ambacho nilikuwa nahitaji. Naweza kutundika sasa runinga, nikatundika nikaanza kucheza mpira. Waliona, waliazimia. Kwa lazima uone kwanza, unaona nini? Huwezi kwenda kutembea katika kitu ambacho hujakiona. Na hapa ndipo ambapo panakuwa sasa kuiga. Mtu anaweza kaiga biashara ya mtu, akaiga mtu utumishi wa mtu, akashindwa. Kwa sababu huyo unayemwiga anatembea katika kitu alichokiona. Majaribu yake anayajua, changamoto zake anazijua, namna ya kukabiliana nacho. Habahatishi, ni kitu kinatokea ndani. Yaani ni maisha yanayojifungua kama kanda. Ni maisha yanayojifungua kutokea ndani, yanajifungua pole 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 pole. Sasa wewe unaenda kufungua picha ambayo hata hujui. Kuna mtu ukiingiza tu ile filamu hivi anakuambia mpaka itakapoishia. Hasa watoto ni werevu sana. Anakuambia kuna mtu atatokea hapo atampiga ngwara, atampiga ngwara. Unaona kweli katokea mtu kampiga ngwara. Kwa nini? Alishaitazama. Kwa hiyo ameikava yote. Na maisha yako lazima uyaonee kutoka ndani. Bahati mbaya usione positive, usione negative, usione kushindwa kama Gideon, usione mtu usiyefaa kama Gideon. Ona sawa sawa, ona sawa sawa. Alafu kishaona sawa sawa, anza hatua ya kutembea katika kile unachokiona. Ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu sana, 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 sana kufanya kitu ambacho hujakiona kutokea ndani. Kwa nini nimezungumza maneno haya? Ninaangalia mimi mwenyewe, ingekuwa nafanya utumishi huu sijawahi kuona huku ndani. Ni ngumu sana. Kwa sababu kuna changamoto ambazo lazima usingeweza. Kwa hiyo kwa sababu nakiona ndani.
Ninakumbuka wakati Mungu anasema na mimi na sikubali na kuwa kama Gideoni. Mungu akasema na mimi, nuru iko ndani yako, washa taa mwenyewe, washa taa mwenyewe. Na ilikuwa ni sauti ya ajabu sana. Yaani niko usiku ninaomba chumbani, na nilivyokuwa ninaomba nimepiga magoti, sikujua ni saa ngapi umeme ulikatika, kwa sababu nilikuwa nimepiga magoti na nimeinamia kwenye kochi, kwa sababu ni kama maono yalitokea na kumbe umeme umeshakatika. Sauti inaniambia nuru ya kitumishi tayari iko ndani yako, washa hiyo taa mwenyewe. Na nilivyoshtuka nasema nuru, nimesikia sauti inaniambia nuru ya utumishi iko ndani yako, washa hiyo taa mwenyewe. Na ikatokea kimwili kweli, umeme ukarudi, umeme wa kimwili ukarudi. Nikasema this is very serious. Kwa hiyo unapotembea na kitu ulichokiona, unakuwa na uhakika na hicho unachokifanya. Unajua ukikosea, nimekosea wapi, kwa sababu ramani ile unayo ndani. Kwa hiyo nipende tu niseme na wewe mzazi mpenda, na muda wangu kuna vitu vingine nitaka niviseme hapa vikubwa ambavyo nitavisema kesho. Watu wengi wanaamini maisha walio nayo ni Mungu aliwapangia, lakini kwa asilimia kubwa sio Mungu aliwapangia, ni mtazamo ambayo wamekuwa nayo juu yao wao wenyewe. Tuna mfano hai wa Gideon, alifikiri Mungu amempangia hivyo. Malaika alikuja kumsaidia kumtoa kwenye mawazo hasi aende kwenye mawazo chanya, ajione akafanye kile kitu ambacho Mungu anataka kifanye. Lakini Ayubu sura ile ya 22, Ayubu sura ya 22 nimesema mstari wa 28 anasema, nawe utakusudia neno. Lazima ukusudie kuanzisha kitu, lazima ukusudie. Ayubu sura ya 22 mstari wa 28. Nikikutana na mtu namwombea amekusudia kitu, anarahisishia watumishi. Ni ngumu sana kukuombea ufanikiwe wakati huna wazo la kufanikiwa. Ni ngumu, ni ngumu sana. Watu wanafikiri kwamba muujiza ni kitu ambacho soma Biblia vizuri uone miujiza Yesu aliyoifanya, nini kwanza kilifanyika. Divai iliyogeuka kuwa maji, maji yaliyogeuka kuwa divai, walichota maji kwanza, wakajaza mabalasi kwanza maji. Kwa hiyo kulikuwepo na kitu, Yesu akafanya muujiza. Kwa nikikuombea ndani yako kuwe na kitu. Mtumishi, niombee niwe mfanyabiashara mkubwa. Umeshajiona ndani ukiwa mfanyabiashara mkubwa au una mawazo ya kigideoni Gideoni? Mtumishi, naomba uniombee nipate mume mwema. Wewe ni mwema? Mtumishi, niombee watu wananisema vibaya. Je, wewe hausemi watu vibaya? Kwa hiyo sasa unapomwombea mtu ambaye ana mtazamo positive, watu wengi Yesu aliowaponya walikuwa na mitazamo positive. So mwanzo kutoka injili zote za Yesu Kristo, Mathayo, Marko, Luka, Yohana, utagundua kulikuwa na kitu fulani. Hata ile ya kugeuza mikate ile mitano ile na samaki wawili, wakala watu 5,000 wanaume tu, kulikuweko na mikate kwanza, kulikuweko na kitu. Una nini kwanza unakiona? Kulikuweko na kitu ambacho Yesu alikitumia kufanya ile miujiza. Una nini mkono? Una nini ndani yako? Ili nguvu ya Mungu, upako wa Mungu kusaidie kukihuisha kile ambacho kiko ndani. Mungu aweze sasa kutembea na wewe, nawe utakusudia neno. Njoo nikuombee ukiwa umekusudia neno. Niombee mtumishi niinuke. Inuka kabla sijakuombea. Haleluya. Inuka kibiashara kabla sijakuombea.
kiroho, inuka kifamilia, inuka. Alafu ile nguvu itakutana na imani yako ya kuinuka. Utakusudia neno, alafu nalo litadhibitika kwako na mwanga utaziangazia njia zako. Kwa kuna nafasi ya Mungu kwa mtu aliyekusudia neno jema. Anapokusudia hivyo, Bwana analithibitisha ikiwa ni jambo jema, na mwanga unalifuatilia, mwanga unaangazia njia zake. Kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, wewe sio mtu dhaifu, wewe ni mtu hodari. Haijalishi mambo uliyokutana nayo, yanaweza yakawa umeumizwa sana mpaka ujasiri umeisha, lakini unaweza kunyanyuka tena, kwa sababu njia ambayo shetani anaitumia kuwapa watu mawazo positive, negative ni kuwashambulia kwa matukio mbalimbali. Lakini napenda nikwambie, unaweza kuinuka tena. Unaweza kuwa tena mama bora, unaweza kuwa tena baba bora. Haijalishi kuna mahali ulionekana kwamba hufai, inawezekana tena ukawa tena bora. Waza positive, anza kuwa na mtazamo mwingine na mtazamo tofauti na ule wa kwanza uliokuwa nao. Tunakaa kwenye mawazo ya kigideoni Gideoni, toka kwenye mawazo ya kimusa Musa. Hata Yeremia alikuwa na mawazo, mimi siwezi, ni mtoto tu. Mungu akamwambia usiseme hivyo, wewe ni nabii wa kimataifa, wewe Yeremia. Hapana, mimi ni mtoto. Kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako mbona nalikujua? Na kabla hujatoka mbona nilikutakasa? Nimekuweka nabii wa mataifa. Ulimwengu wa roho kuna mahali unakuona Yeremia. Acha kusema we ni mtoto. Kuna mfanyabiashara maarufu nasema naye, kuna mama wa heshima nasema naye, kuna katarini wa ajabu nasema naye, kuna mtu wa kampuni wa ajabu nasema naye. Michakato yote anayo ameikalia, anairisha mambo kila siku kila siku, anasema ngoja niendelee na hiki kidogo nilicho nacho. Toka kwenye mawazo ya kigideoni Gideoni. Malaika alimfuata Gideoni kule porini, kule alikokuwa amejificha kwenye mwaloni kule, akamtoa. Malaika akakufuata huko uliko katika jina la Yesu. Mungu alimfuata Musa kwenye lile pori, akamwambia Musa, huku uliko umekubaliana na haya maisha, ni miaka 40 unachunga mbuzi na ng'ombe ya Yethro, lakini sikukuitia hicho. Toka basi huko, nitatenda na wewe. Musa alikataa. Mungu alishughulikia mawazo yake negative mpaka Musa akakubali. Kwa jina la Yesu Kristo, ninajua sio rahisi sana kubadili mtazamo wa mtu aliyejikataa. Hata baada ya kumaliza kuhubiri anaweza akasema nimebarikiwa sana, mtumishi umenibariki sana, lakini basi naendelea na yale mawazo yale yale. Kwa jina la Yesu Kristo nakwambia wewe ni mtu unayefaa sana, wewe ni mtu hodari. Biblia inasema yeye aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari, aseme, atamke mimi ni hodari. Kwa hiyo yeye aliye maskini aseme mimi ni tajiri, yeye anayeumwa aseme mimi ni mzima, yeye anayeona atakufa aseme mimi sitakufa, nitaishi. Yeye aliyepanga aseme mimi nitajenga. Yeye asiyeona fursa aseme naziona fursa. Yeye asiyeoa aseme nitaoa kwa njia nzuri na mke mwema. Kwa hiyo kiri positive, kiri positive, isemeshe nafsi yako, iamuru nafsi yako kwamba wewe ni wa tofauti na Mungu anakuwazia mawazo mema. Katika jina la Yesu utainuka pale ambapo utaanza kuwa na mawazo positive. Sisi watumishi wa Mungu, hakuna raha kama kuombea mtu mwenye mawazo positive. Ni kwa sababu una connect tu. Unashangaa huyu mtu kavuka. Lakini ni ngumu sana. Kuna watu ambao kwanza nakaaga nao kwanza na kuwa nao na darasa linaitwa spiritual clinic. Kliniki kabisa. Kwa sababu unagundua huyu mtu kabandikwa mikono sana. Na shida sio mikono. Mtazamo. Kama ni mgonjwa alishajiambia kwamba atakufa. Na hata unapomwombea anawaza tu, anakwambia nimeombea na watu wengi sana mtumishi. Hebu nenda, nimekuja, wanaambia nenda kajaribu na kule. Kwa hiyo unamwombea mtu ambaye nafsi yake haiconnect, haikubaliani. Ana mtazamo wa kufa kufa. Ana mtazamo wa kimaskini maskini. Lakini nakuombea kwa jina la Yesu. Hilo vazi nafsi iliyokuvalisha. Kwa sababu mtazamo wa ndani ni vazi la nje lako la kesho. Ni vazi lako. Vua vazi negative ndani, vaa vazi positive kwamba unaweza.
ni shujaa, ninaweza. Usiangalie miaka yako. Kuna mtu mmoja akasema, ukitaka kushindwa katika maisha, kwanza jaribu kutembea na historia yako, alafu angalia umri wako, utashindwa. Vitu hivi viwili, historia na umri. Historia inakuonyesha wewe sio wewe, huwezi. Kule ulipita huku na huku, huwezi. Umri inakuonyesha umepitwa na umri. Inawezekana. Vitu hivi viwili ukiweza kuviondoa na ukasema Mungu anaweza kufanya na mimi, Bwana ataniinua tena sasa hivi, na anaweza kufanya na mimi hata katika umri huu, utainuka. Mungu alimtokea Musa akiwa na umri wa miaka 80, ndipo alisikia sauti ya Mungu kurudi kwenda kuwatoa wana wa Israeli. Ulifeli jana, sio sababu ya kufeli leo. Ulianguka jana, sio sababu ya kuanguka leo. Unaweza tena. Unaweza ukafanikiwa bila kujali familia uliotoka, bila kujali nchi uliotoka. Wewe unaweza ukawa kitambulisho cha nchi yetu. Wewe unaweza kufanya mambo makubwa. Utawainua vizazi vingi, utawainua vijana wengi. Unaweza kufanya mambo makubwa. Inuka tena, umri wako inawezekana. Inawezekana tena. Ni wewe nasema na wewe, inawezekana tena. Badili mtazamo wako wa kufikiri. Jiambie ninaweza. Mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, na katika mambo hayo yote ninashinda na zaidi ya kushinda. Yeye aliye dhaifu na abadilishe mtazamo wake wa kujiona dhaifu, aseme mimi ni hodari, ni hodari. Naweza kuwa hodari wa biashara, naweza kuwa hodari wa kazi, naweza kuwa hodari kwenye kampuni, naweza kuanzisha vitu. Sasa toka katika kuahirisha mambo, anza kufuatilia mambo. Baada ya Mungu kumwambia Ibrahim, akamwambia unaona nini? Akasema nimeona. Akamwambia ulichoona nitakupa. Alimwambia sasa ainuka ukatembee katika kile ulichokiona kwa mapana yake na marefu yake. Maana ukianza kutembea kwa mapana yake na marefu yake nitakumilikisha. Inuka, tembea katika kile unachokiona. Vitu ambavyo ulikuwa umeahirisha, amka, anza kuvifuatilia, anza upya. Hata kama ulivifuatilia ukaona ukuta, amka tena, anza kuvifuatilia, anza kufuatilia, anza kufuatilia. Changamka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki, Mungu akutunze katika jina la Yesu. Ninaamini, ninaamini wewe uliyenifuatilia, tutakuwa tena kesho kwa jina la Yesu, muda kama huu ambao umeingia katika hii Zoom. Mungu akubariki tena. Ninazungumza na mtu anayeweza. Ninamzungumza na mtu ambaye atabadilika, atoke kwenye mawazo ya kigidioni kidioni, atoke kwenye mawazo ya kimusa Musa, atoke kwenye mawazo ambayo anamwambia wewe huwezi, atoke kwenye hilo duara la kutokuweza, aingie kwenye duara la kuanza kuwaza na kujiona ni mtu ambaye anaweza. Narudia tena, Biblia inasema katika Ayubu sura ya 22 mstari wa 28, nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Jina la Yesu Kristo na libarikiwe sana. Amen. Mungu awabariki sana. Ninaomba nirudishe kipindi kwa mwongoza kipindi.
Amen.
Amen. Asante sana mtumishi Mwalimu Valence kwa mafundisho mazuri. Tegemea kila mmoja wetu amebarikiwa. Basi mchungaji, karibu.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Tunamshukuru Mungu sana kwa jinsi ambavyo amemtumia mtumishi wake Mwalimu Valence katika siku yetu hii ya kwanza. Mwalimu Valence, tunashukuru sana jinsi ambavyo Mungu ameweza kukutumia na umetutembeza vizuri sana katika sehemu hii ya kwanza. Naamini Roho Mtakatifu anakwenda kutuinua na kutupeleka kwenye viwango vingine, kila mmoja kwa eneo lake, kila mmoja kwa wakati wake. Swala la msingi kama alivyosema mtumishi wa Mungu ni mtazamo tu. Kwa hiyo hata tunaporudi pale katika swali letu ambalo Nahumu ameliweka mbele yetu, unawaza nini juu ya Bwana? Mwalimu amelijibu vizuri sana, ameconnect. Mungu akubariki sana mwalimu.
Kwamba waza kwamba Bwana anaweza kufanya na mimi katika mambo yote. Bwana anaweza kufanya na wewe. Bwana anaweza kufanya na kila mmoja wetu. Bwana aliyefanya na Gideon, Bwana aliyefanya na Musa, Bwana aliyefanya na Yusufu, huyu ndiye Bwana atakayefanya na mimi, huyu ndiye Bwana atakayefanya na wewe, huyu ndiye Bwana atakayefanya na sisi. Tunawaza nini juu ya Bwana? Ni kubadilisha mitazamo yetu. Basi Mungu atusaidie. Mungu atusaidie ili nguvu inayotenda kazi siku zote, nguvu ambayo iko available wakati wote, mahali popote, iweze kufanya kazi na sisi, kwa sababu ndio mapenzi ya Mungu kwamba afanye kazi na watoto wake. Naomba Roho wa Mungu atuamshe, aturevive kwa upya na atufinyange kama alivyomfinyanga Jeremiah. Jeremiah aliambiwa ashuke kwa mfinyanzi. Naamini leo kila mtoto wa Mungu ameshuka kwenda kwa mfinyanzi ili mfinyanzi apate kutufinyanga, si kama ninavyotaka mimi, anavyopenda mfinyanzi. Mfinyanzi anapenda kutufinyanga katika mitazamo chanya. Mitazamo chanya ni mitazamo ambayo inatuonyesha, mitazamo ambayo inaruhusu uweza wa Mungu ufanye kazi katika maisha yetu, mitazamo ambayo iko tayari kupokea, mitazamo ambayo haiweki ukomo, mitazamo ambayo inatubadilisha na kutuinua, mitazamo ambayo inayatenda mapenzi ya Mungu kutupeleka kila mmoja katika hatima ambayo Mungu ameikusudia. Asante sana mwalimu. Naamini siku yetu ya kwanza ndiyo inaishia mahali hapa, na nitarudisha tu kipindi kwa waratibu ili waweze kutuongoza katika eneo la kumshukuru Mungu kwa njia ya matoleo. Kuna sadaka ya hiari. Kama Roho wa Mungu anakusukuma moyoni mwako kushukuru kwa sadaka hii ni sawa sawa. Kama hukujiandaa siku ya leo, usife moyo, usikate tamaa, don't feel pressurized. Tuna siku nyingine ipo mbele kesho. Jiandae tu kwa sadaka yako kwa siku hiyo. Na nafasi itaendelea kutolewa. Basi naomba nirudishe kipindi kwa waratibu wetu ili waweze kutuongoza katika eneo hilo la kumshukuru Mungu kwa njia ya matoleo, kisha tutafunga ibada yetu au mafundisho yetu au semina yetu kwa siku hii ya leo, na tutawakaribisha tena siku ya kesho. Muda ni ule ule, mahali ni hapa hapa. Karibu waratibu kwa eneo la utoaji. Naomba uji-unmute katibu.
Asante mchungaji. Okay, karibuni sana na asanteni sana wote. Basi kwa kutoa sadaka ya leo ambayo ni siku ya kwanza ya semina ambayo ni sadaka ya hiari, tafadhali tutumie njia ambazo tunaziposti hapo kwenye screen yako. Unaweza ukatumia Cash App ama unaweza ukatumia application ambayo ni tumetangaziwa ambayo ni ya IYK Special Event, Give Plus Mobile, ambayo unaweza ukadownload katika simu yako na kuweza kutuma hiyo. Karibuni wote, tumtolee Mungu. Asanteni.
Amen. Naomba utuwekee wimbo katibu kidogo hapo wakati tunatoa sadaka, alafu tuiandae kufunga na kuomba. Angalau dakika 3.
Okay.
Mtakatifu, uniweke karibu nawe Yesu, nirejeshe furaha ya wokovu. Baba,
Basi nakaribisha mchungaji. Asanteni wote tena kwa kushiriki na karibuni tena kesho kama tulivyotangaza, muda kuanzia saa 7 kamili ya Eastern Standard Time kwa hapa Marekani. Unaweza ukaingia kwa njia ya Zoom ama unaweza ukaingia kwenye Facebook. Na kama una maswali usisite kutuuliza kwa njia ya Facebook, hata kututumia email. Email yetu ni ibadayakiswahili@gmail.com. Karibu, tunakaribisha maswali na tunakaribisha wote wenye maoni ya kuhusu kuboresha ibada yetu ya Kiswahili. Vile vile tutakuwa semina ya leo tutaipost baadaye kwenye YouTube. Unaweza ukatembelea kwenye YouTube Ibada ya Kiswahili Columbus na ukaangalia tena semina ya leo. Karibuni sana na Mungu awabariki. Karibu mchungaji.
Asante sana katibu. Mungu awabariki. Naomba ni washukuru wale wote mahali popote ambao wamepata neema ya kuungana nasi katika siku hii ya leo, ama usiku huko ulipo au mchana mahali ambapo upo. Mungu akubariki kwa muda wako ambao umeutoa, na ni matumaini yangu pasipo mashaka kabisa kwamba Roho Mtakatifu anakwenda kutusaidia katika kufanyia kazi fundisho hili au mafundisho haya ya kubadilisha mitazamo yetu, kwa sababu tumeambiwa ama mtazamo utatuangusha au mtazamo utatuinua, na ni mapenzi ya Mungu. Amesema mwalimu kwamba wazo zuri lenye kutuinua ni wazo la kimungu. Basi naomba nimkaribishe mwalimu Valence, naomba utusaidie kutufungia na pia kuombea mitazamo yetu, wale wote ambao pengine tumefungwa, tuna struggle, tunahangaika, hatujui. Naomba mwalimu utumie nafasi hii pia kwa kukamilisha, kuhitimisha siku hii ya leo kwa kufanya maombi na kuwaombea watoto wa Mungu mahali popote pale walipo na kuweza kuahirisha siku semina yetu kwa leo. Karibu mwalimu Valence.
Amen, amen, amen. Asante sana mchungaji wa kanisa la Kiswahili hapo Columbus. Naomba nisome ile neno alafu na nitaomba. Warumi 8:28 hadi 39. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Baba Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, asante maana neno lako linasema tunawaza nini juu yako, maana wewe utakomesha vita yetu na haitainuka tena mara ya pili. Ninajua kwa habari ya neno lako na kwa rehema zako Mungu kwamba unatutaka tuwaze vizuri kwa habari yako, tuwaze positive kwa habari yako, tusijione ni watu wa kufa kesho, tusijione ni watu walio dhaifu, tusijione ni watu walioshindwa. Maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo au ndivyo atakavyokuwa. Basi Mungu, neno lako ni roho, kama mwanao Yesu Kristo alivyosema, maneno ninayowaambia mimi ni roho tena ni uzima. Neno lako Mungu limekuwa roho, likaende kwa kila mtu ambaye Mungu amelisikiliza. Nafsi iliyo kama vumbini ikainuke, kama neno lako linavyosema, e Mungu, nafsi yangu imeambatana na mavumbi, unihuishe kwa neno lako. Neno lako likahuishe watu wako, ukalete badiliko ndani ya mioyo yetu Mungu na kwenye nafsi zetu. Tutoke kujiwazia ni watu walioshindwa. Umetupa potential na karama ndani yetu. Wako watu ambao Mungu umewekeza kwao mambo makubwa na hawajafanya hata pointi moja, hata hatua moja ya uwekezaji ule, kwa sababu mawazo walio nayo ambao ni mawazo negativu na mtazamo walio nao umewawekea ukuta.
Huo ukuta kwa jina la Yesu siku ya leo na ukaanguke. Bwana, inua watu wako. Mungu uliyemtembelea Gideon kwa ujumbe wa malaika ukasema naye, bado ni yule yule jana na leo na hata milele. Tembelee huyo mama, tembelee huyo baba, tembelea hiyo nyumba, tembelea hiyo ndoa, tembelea huyo kijana. Mungu uliyemtembelea Musa kule uliokaa kwa Yethro tukichunga ng'ombe na yatosha. Ni wakati wa kuinuka na kwenda kutenda mambo makuu. Ni wakati wa kwenda kufanya. Ni wakati wa kuambia nafsi zetu tunaweza. Ni wakati wa kuzilazimisha nafsi zetu ziamini jinsi ambavyo Mungu wewe unatutazama wewe, katika jina la Yesu Kristo. Vioo vya ukoo wetu sio mtazamo wetu tena. Hatutajitazamia tena kama kioo kwenye familia tulizotoka, wala nyumba tulizotoka, wala nchi tuliyotoka, wala familia tulizolelewa. Kioo chetu ni Kristo aliye mshindi. Maana Mungu ulitujua tangu asili ukatuchagua, sio ili tufananishwe na koo zetu, sio ili tufananishwe na familia tulizotoka, sio ili tufananishwe na nchi yetu, sio ili tufananishwe na kitu chochote, bali tufananishwe na mwana mpendo wako. Na mwana mpendo wako ni mshindi aliyeshinda kifo na mauti. Tutainuka Mungu. Ninakushukuru Mungu kwa sababu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, watu wako wakiinuka wanaweza kufanya mambo makubwa, wakibadilika ndani, wakawaza posti, wakajiweza, watafanya mambo makubwa. Bwana, tunahitaji nguvu yako ya kuleta badiliko ndani ya nafsi zetu. Tuwaze yaliyo makuu, tuwaze mambo makubwa katika jina la Yesu. Nambariki kila mmoja Bwana aliyesikiliza ujumbe huu katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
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 Amina, amina.
Asante sana mtumishi. Basi hapa ndio tumefika, tunairisha kipindi chetu, semina yetu mpaka kesho. Karibuni wote na pia tuwakaribishe wengine kuanzia saa 7 kamili. Mungu awabariki na watakia mchana mwema kutoka ibada ya Kiswahili Columbus.
Amen.
Amen. Asante sana. Haya, Mungu awabariki wote wapendwa.
Amen.
Usiku mwema mwalimu.
Usiku nawatakia kwa jina la Yesu Kristo jioni njema na Mungu awe pamoja nanyi.
Amen.